Wote tunafahamu kabisa kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy this time around yuko nchini Kenya 254. Na ni kitu gani ambacho kilimpeleka Rayvanny nchini Kenya? Moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toi la China, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa, kijana fulani hivi ambaye amezaliwa mkoani Mbeya, alienda kule nchini Kenya kwa ajili ya kufanya show yake ambayo show hiyo ilikuwa imeandaliwa na Avel Lounge nchini Kenya, ambapo kiingilio chake ilikuwa ni shilingi 1000 ya Kikenya. Tunafahamu kabisa shilingi 1000 ya Kenya ni sawasawa na kama shilingi 10,000 fulani hivi ya Tanzania. Na show hiyo ilifanyika siku ya tarehe 21 Agosti 2021, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumamosi iliyopita. Rayvanny Vanny Boy aliweza kukiamsha katika show hiyo. Sasa Rayvanny kutokuwa nchini Tanzania this time around, kuna vitu vingi ambavyo vimehappen ambavyo inabidi nikufahamishe navyo, lakini kabla hujaenda mbali, kama kawaida yangu huwa tunaanza kwa kubalance story. Hasa kabla tujaanza kubalance story, pia inabidi ufahamu kabisa kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo kuna kitu ambacho amekiposti kupitia katika Insta story, ni kitu ambacho kimewaacha watu midomo wazi na wakaanza kumfikiria kwa namna nyingine mtu mzima Harmonize. Sasa muunganiko wa stori zote hizi na kusogeza nazo this time around, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu, utayabonyeza. Ukishabonyeza tu utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa yana rangi, na hiyo itakuwa kama tashajiunga na sisi na zile taarifa zote ambazo tutakuwa tukizitengeneza na kuweza kuzituma, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipokea. Lakini hivyo hivyo kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba itatokea alama ya kengele, utaibonyeza na itakupa uhakika wewe kuwa ukipata zile infotainment zote kale ambazo tumekuwa tukizi unlock hapa hapa Elly Media. Sasa tunafahamu background ya mtu mzima Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy ni nzuri kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine sio nzuri. Kwa sababu wote waliwahi kufanya chini ya record label moja ambayo ni WCB Wasafi, Wasafi Classic Baby, ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee King, sio Zee Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini this time around anajiita Nasibu Nyange. Sasa licha ya kwamba wote walisainiwa kwenye record label ya WCB Wasafi, ni kwamba Harmonize ndo first born wa WCB Wasafi kwa sababu ndo mtu wa kwanza kusainiwa katika record label hiyo, na ilikuwa ni mwaka 2015, lakini Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina alikuwa ni msanii wa pili kusainiwa chini ya record label hiyo. Mtu mzima Harmonize ilivyofika mwaka 2019 akaamua kujiondoa au kujipunguza kutoka katika record label hiyo na kwenda kuanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide. Sasa toka Harmonize ametoka katika record label hiyo, ni kwamba mwaka 2020 alibahatika kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi au mahaba mazito na mwanadada Kajala, lakini licha ya kuwa katika mahusiano mazito na mwanadada Kajala mpaka tatu zikachorwa kwenye shingo, lakini hivyo hivyo ilikuja ikagundulika kwamba Harmonize alikuwa akimhitaji mtoto wake Kajala ambaye ni Paula, na ikaja ikaleteleza vitu tofauti tofauti ambavyo vilifanya Kajala aweze kukata tamaa kwa Harmonize. Lakini hivyo hivyo Rayvanny akaja akavujisha video akiwa na Paula, na najua mnakumbuka. Baada ya kuwa amevujisha video hiyo, ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwaweka hawa wawili matatizoni, yani Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu Rayvanny alionekana anatembea na mwanafunzi, lakini pia ikaja ikavuja chatting ambayo inamuonesha Harmonize anamtaka mtu mzima Paula, licha ya kwamba alikuwa anatembea na Kajala kwa kipindi hicho. Kwa hizo ni mbilinge mbilinge ambazo ziliweza kuhappen. Hasa baada ya Rayvanny kuwa ameondoka ameenda nchini Kenya, Harmonize ameonesha nia ya kutaka kuishi na mwanamke this time around. Alichokifanya kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, nazungumzia Insta story, amepost video ambayo ikimuonesha yeye yupo anaogelea fulani hivi kwenye ka swimming pool ambako kanapatikana kwenye nyumba yake ambayo inafahamika kama Konde Village, ambayo inaaminika Harmonize alinunua kiasi cha shilingi bilioni 1.5. Baada ya kuwa ameposti ka video yako, akakasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: I know my life is so beautiful. Nafahamu maisha yangu ni mazuri sana. My house is so expensive, na nyumba yangu ni ya gharama sana. But I'm missing a woman I'm going to love. Lakini yani namtafuta mwanamke ambaye naenda kumpenda. I'm going to love all my life, ambaye atampenda maisha yake yote.
Akasema nimechoka being single, yani Harmonize amechoka kuwa single. Sikuumbwa kuchezea wasichana and my next love story lazima itafika kwenye ndoa na watoto. Na akasema mtu ambaye atampenda, ambaye anaenda kumpenda, itakuwa ni ndoa na watoto na si tu kuchezeana kama ambavyo amekuwa akiaminika mtu mzima Harmonize kwamba yeye ni mzee wa hit and run, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa watu wengi kupitia katika mitandao ya kijamii most especially Instagram wameweza kumsakizia mtu mzima Harmonize kwa Paula kwamba halimuhitaji Paula kipindi ambacho Rayvanny halikuwepo nchini Tanzania, lakini hivyo hakuweza kumpata. Sasa watu wengi wamemsakizia kwamba Harmonize, why can't you check Paula this time around for having papa, yani akamfuata Paula wakaanzisha mahusiano kipindi ambacho Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina this time around yuko nchini 254 ambako anafanya shughuli za kimuziki, lakini hivyo hivyo alienda kupiga show ambayo nilikusogeza nayo hapo mapema. Sasa mtazamaji wangu, unajua na maoni yako katika hili, utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi hapo chini ni mekundu utayabonyeza, na ukishayabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata kutokea hapa hapa Elly Media. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kama wewe ni mgeni, maandishi yanakuwa ni mekundu na itakuja alama ya kengele utaibonyeza. Ukishaibonyeza itakupa uhakika wewe kwa ukipata zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock. Shout kwa wanangu kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona comment zenu. Shout kwa wanetu kutokea 255 TZ Bongo Tanzania, ndani na nje mipaka ya Bongo Tanzania, tumekuwa tukiona comment the way ambavyo mmekuwa mnasema mnatupenda, mnaelewa kile ambacho tunakifanya, na hii inakuwa inazidi kutupa sisi support kwa kile ambacho tunakifanya. Tuendelee kutengeneza habari nzuri, tuendelee kukujulisha kile ambacho kinaendelea kwenye tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava na tasnia nzima ya utangazaji na tasnia zote ambazo unazifahamu ambazo zinapatikana hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Baadaye hivi nitaweza nikusogeze na story ambazo zimeweza kuhappen na zimeweza kutrend sana mitandaoni. Moja kati ya story ambazo nitakusogeza nazo ni kuhusiana na mtu mzima Ruby, au wengi wanamfahamu kama I am Ruby Africa, moja kati ya wadada ambao wamefanya mageuzi makubwa ya muziki hapa nchini Tanzania, lakini si tu mageuzi ya muziki, lakini kwenye mahusiano ya kimapenzi ni moja kati ya watu ambao wamefanya kitu cha tofauti cha kuexchange mpenzi. Namzungumzia Ruby, amemchukua mtu mzima Mose Iyobo, lakini si tu Mose Iyobo, na Mose Iyobo amemchukua mtu mzima Aunty Ezekiel. I think you got what I'm saying. Nategemea comments zako kwenye comment section, ukilike, ukishare pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuumiza kinoma noma. Boom shakalaka.